Shika hivi, weka hivi. Usinililie.
Angalia na huko
Usilie. Usilie. Unalia nini?
Samahani, naomba niongee.
Ongea mwanangu, ongea.
Watoto si mimi niliwachukua kwa baba yao jamani.
Ni nani aliwachukua kwa baba yao?
Baba yao ndo aliwaleta mwenyewe.
Walikuja wenyewe?
Baba yao ndo aliwaleta.
Sasa alikuletea wewe ndio mama, unataka afanyeje? Huyu mama ugomvi wa wazazi.
Mimi sikuwachukua kwa baba
Yaani hapa niko na baba wa watoto wale waliopotea jana pamoja na shangazi yao na jirani. Baba yao baada ya kupata taarifa kwa simu kupitia ndugu yake, ndugu yake amepata taarifa kwenye matangazo ambayo mliyatoa. Taarifa ya kwamba wazazi wao ndio wanaokuja kwa ajili ya kupata hawa watoto, nimepigiwa simu na mtu kutoka Dodoma ambaye ni mjomba wa hawa watoto, akajitambulisha kama ni mjomba wao na amesikia Moshi FM matangazo akiwa kwenye gari.
Hizi taarifa nilizipata leo asubuhi saa 12 asubuhi, naambiwa kwamba watoto walipotea jana. Mama wao alipokuja nyumbani anasema alifika hapo nyumbani muda wa jioni saa 10 akakuta watoto hawapo, akawatafuta akawakosa, ndo ananipa taarifa saa 12 asubuhi. Mazingira hawa watoto mama wao alikuwa anaishi Kibosho pale, Kibosho Kitandu. Katika kuishi Kibosho Kitandu, nikawa mimi naishi na hawa watoto huku Longoi. Watoto wakaniambia tupeleke tukasalimie mama. Wakati huo wanapoenda kumsalimia mama wao, yeye aliondoka bila kuniaga, akaenda kwenda huko Kibosho kwao. Sasa alipokaa siku 10 zilizopita, ikabidi nimfuatilie huko kwao. Kufuatilia kwao, namuuliza shida ni nini? Anaambia nilikuwa nimekaa hapa, niliogopa kuja kwa sababu niliondoka mimi mwenyewe. Huyu hapa ni mke wangu wa ndoa, tulikuwa tunaishi naye pamoja huku Longoi. Ndo akaondoka bila kuniaga. Nilipata uchungu kwa sababu kuna juzi kati hapo wiki iliyopita Jumamosi nilitoka huko milimani kwenda kumuuliza suluhu shida nini kinachokuweka hapa. Ananiambia basi kama nilipoyamaliza yale mambo, akaniambia sasa wewe tangulia, mimi nitakuja na watoto. Nimemwachia watoto. Nikamwambia kumbuka shule inafunguliwa kesho kutwa. Nikamwachia watoto, akaniambia mimi nashuka kesho. Kesho ndo ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Nimekaa Jumatatu, Jumanne shule inafunguliwa sijaona watoto. Nampigia simu naambia vipi? Inakuaje? Mbona watoto hawaleti shule? Ananiambia sina nauli. Nikafanya mchakato wa kumtumia nauli ili aje, ambao ndo jana sasa niliwasiliana na mama yake na hao watoto. Akaniambia ngoja nauli, mimi nitakujulisha nikishafika kwa wakala unitumie nauli, nitakubipu kwenye muda wa saa 11 ili niweze kupokea hiyo hela bila makato. Nikamwambia sawa. Sasa kabla sijatuma ile hela, saa 1 hiyo ya jioni nafika, hata simu hajapiga. Alikuwa akinisumbua mara ya kwanza, pia tulishatofautiana Kiswahili hapo pia, tukaenda kuyaweka sawa mimi na ndugu zangu kwa huko huko Kibosho. Mwaka hata hujaisha.
Anapenda kukaa kwao, alafu inaonyesha kabisa ni jinsi gani anayodharau. Yaani tulivyosuluhisha ile kesi, wakaondoka yeye na mume wake na watoto. Tukapatanisha, wakapatana kabisa. Na wazee wakawaombea baraka, wakaondoka zao. Lakini cha ajabu, tangu asubuhi nawasiliana naye simpati hewani, mpaka simu napiga Dar es Salaam naambiwa namba simu yake amezima. Ina maana mimi naona kama ana refresh maisha tu, wala hajawaza kuhusu watoto. Ina maana yeye aliselea kwenye sherehe akasema kwamba ile watoto wanastahili bado kulindwa.
Alaikum salaam mwanangu.
Kwa hiyo sherehe na pombe ndio imechangia tu kutoroka kutoka kule mpaka huku Njoro. Kutoka Kibosho kwa miguu, watoto wadogo kama hawa, kilomita ngapi wametembea?
Nikikabidhiwa watoto inabidi sasa nielekee nao ninapoishi mimi, nikaishi nao. Sababu sasa kama mamao sasa ndo hayuko nao karibu na ndo ananiachia wakiwa staili wakiwa wadogo hivi. Hebu niambie sasa mimi nitakataa watoto jamani?
yao.
Samani.
Baba ndo aliwaleta kwangu.
Samani, samani. Samani. Wa ugomvi wa wako na mme wako, nisikilize nyewe ndugu. Ile dada alikuwa anaongea. Huyu mama ana ugomvi na huyu baba, mambo yao nyumba, sawa, ya ndani. Yasije akawanyanyasa hawa watoto.
Ndio watoto niliwaacha kwa baba yao.
Unasikia? Na Sulia, uliwaacha wakasema wanataka kuja likizo kwa mama yao. Siku 20, alafu siku 20 unamwachia baba watoto. Wewe kama mama mwana siku 20 unaishije?
Jana ndo niliambiwa niende kwa wakala.
Kweli wa Mungu. Ulienda?
Nikawa sipo nyumbani saa hiyo.
Ndio hayo mambo. Ulikuwa wapi? Tuongee, sisi ni mzazi, wewe ni mtoto.
Hawa watoto wanahitaji matumizi, ndio ilikuwa kuna sehemu kwa nalima shambani kwa watu.
Wane sikiliza. Nimeambiwa hivi, tuongee Kiswahili kizuri sana. Wewe ni Mchaga na mimi ni Mchaga. Umeenda kwenye sherehe mtaani, sawa?
Taarifa za mtu wa kijijini?
Jana kulikuwa hamna sherehe.
Kuna mtu wa kijijini katuambia.
Nilikuwa nalima shambani kwa mtu tena jirani.
Sasa kama unalima jirani kwa mtu, hawa watoto kwa nini usionao pale jirani na ukiwa unalima? Na tayari umeshakwambia nataka kwenda kwa baba yao.
Tulikuwa tunaruka mto hapo, angeweza kuruka huo mto. Kulikuwa sehemu hatarishi sana.
Sawa, usingeweza, ni sehemu hatarishi sana. Lakini ukiona kwamba mfanya kosa kulala bila kutafuta hawa watoto wewe.
Nilitafuta kwa majirani saa hizo nilizorudi jioni mpaka saa 4 usiku nilikuwa natafuta kwa majirani.
Unalia nini?
Samahani, naomba niongee.
Ongea mwanangu, ongea.
Watoto si mimi niliwachukua kwa baba yao jamani.
Ni nani aliwachukua kwa baba yao?
Baba yao ndo aliwaleta mwenyewe.
Walikuja wenyewe?
Baba yao ndo aliwaleta.
Sasa kuletea wewe ndio mama, unataka afanyeje?
Mimi sikuwachukua kwa baba
Huyu mama ugonjwa wa wazazi. Yaani hapa niko na baba wa watoto wale waliopotea jana pamoja na shangazi yao na jirani. Baba yao baada ya kupata taarifa kwa simu kupitia ndugu yake, ndugu yake amepata taarifa kwenye matangazo ambayo mliyatoa. Taarifa ya kwamba wazazi wao ndio wanaokuja kwa ajili ya kupata hawa watoto, nimepigiwa simu na mtu kutoka Dodoma ambaye ni mjomba wa hawa watoto, akajitambulisha kama ni mjomba wao na amesikia Moshi FM matangazo akiwa kwenye gari.
Hizi taarifa nilizipata leo asubuhi saa 12 asubuhi, naambiwa kwamba watoto walipotea jana. Mama wao alipokuja nyumbani anasema alifika hapo nyumbani muda wa jioni saa 10, akakuta watoto hawapo, akawatafuta akawakosa, ndo ananipa taarifa saa 12 asubuhi. Mazingira hawa watoto mama wao walikuwa anaishi Kibosho pale, Kibosho Kitandu. Katika kuishi Kibosho Kitandu, nikawa mimi naishi na hawa watoto huku Longoi. Watoto wakaniambia tupeleke tukasalimie mama. Wakati huo wanapoenda kumsalimia mama wao, yeye aliondoka bila kuniaga, akaenda kwenda huko Kibosho kwao. Sasa alipokaa siku 10 zilizopita, ikabidi nimfuatilie huko kwao. Kufuatilia kwao, namuuliza shida ni nini? Anaambia nilikuwa nimekaa hapa, niliogopa kuja kwa sababu niliondoka mimi mwenyewe. Huyu hapa ni mke wangu wa ndoa, tulikuwa tunaishi naye pamoja huku Longoi. Ndo akaondoka bila kuniaga. Nilipata uchungu kwa sababu kuna juzi kati hapo wiki iliyopita Jumamosi nilitoka huko milimani kwenda kumuuliza Suluhu shida nini kinachokuweka hapa. Ananiambia basi kama nilipoyamaliza yale mambo, akaniambia sasa wewe tangulia, mimi nitakuja na watoto. Nimemwachia watoto. Nikamwambia kumbuka shule inafunguliwa kesho kutwa. Nikamwachia watoto, akaniambia mimi nashuka kesho. Kesho ndo ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Nimekaa Jumatatu, Jumanne shule inafunguliwa, sijaona watoto. Nampigia simu naambia vipi? Inakuaje? Mbona watoto hawaleti shule? Ananiambia sina nauli. Nikafanya mchakato wa kumtumia nauli ili aje, ambao ndo jana sasa niliwasiliana na mama yake na hao watoto. Akaniambia ngoja nauli, mimi nitakujulisha nikishafika kwa wakala unitumie nauli, nitakubipu kwenye muda wa saa 11 ili niweze kupokea hiyo hela bila makato. Nikamwambia sawa. Sasa kabla sijatuma ile hela, saa 1 hiyo ya jioni nafika, hata simu hajapiga. Alikuwa akinisumbua mara ya kwanza, pia tulishatofautiana Kiswahili hapo pia, tukaenda kuyaweka sawa mimi na ndugu zangu kwa huko huko Kibosho. Mwaka hata hujaisha.
Anapenda kukaa kwao, alafu inaonyesha kabisa ni jinsi gani anayodharau. Yaani tulivyosuluhisha ile kesi, wakaondoka yeye na mume wake na watoto. Tukapatanisha, wakapatana kabisa. Na wazee wakawaombea baraka, wakaondoka zao. Lakini cha ajabu, tangu asubuhi nawasiliana naye simpati hewani, mpaka simu napiga Dar es Salaam naambiwa namba simu yake amezima. Ina maana mimi naona kama ana refresh maisha tu, wala hajawaza kuhusu watoto. Ina maana yeye aliselea kwenye sherehe akasema kwamba watoto wanastahili bado kulindwa.
Alaikum salaam mwanangu.
Kwa hiyo sherehe na pombe ndio imechangia tu kutoroka kutoka kule mpaka huku Njoro. Kutoka Kibosho kwa miguu, watoto wadogo kama hawa, kilomita ngapi wametembea?
Nikikabidhiwa watoto inabidi sasa nielekee nao ninapoishi mimi, nikaishi nao. Sababu sasa kama mamao sasa ndo hayuko nao karibu na ndo ananichia wakiwa staili wakiwa wadogo hivi. Hebu niambie sasa mimi nitakataa watoto jamani?
yao.
Samani.
Baba ndo aliwaleta kwangu.
Samani, samani. Samani. Wa ugomvi wa wako na mme wako, nisikilize nyewe ndugu. Ile dada alikuwa anaongea. Huyu mama Ana ugomvi na huyu baba, mambo yao nyumba, sawa, ya ndani. Yasije akawanyanyasa hawa watoto. Unasikia? Na Sulia, uliwaacha wakasema wanataka kuja likizo kwa mama yao. Siku 20, alafu siku 20 unamwachia baba watoto. Wewe kama mama mwana siku 20 unaishije?
Jana ndo niliambiwa niende kwa wakala.
Kweli wa Mungu. Ulienda?
Nikawa sipo nyumbani saa hiyo.
Ndio hayo mambo. Ulikuwa wapi? Tuongee, sisi ni mzazi, wewe ni mtoto.
Hawa watoto wanahitaji matumizi, ndio ilikuwa kuna sehemu kwa nalima shambani kwa watu.
Wane sikiliza. Nimeambiwa hivi, tuongee Kiswahili kizuri sana, wewe ni Mchaga na mimi ni Mchaga. Umeenda kwenye sherehe mtaani, sawa? Taarifa za mtu wa kijijini, kuna mtu wa kijijini katuambia.
Jana kulikuwa hamna sherehe. Nilikuwa nalima shambani kwa mtu tena jirani.
Sasa kama unalima sherehe jirani kwa mtu, hawa watoto kwa nini usionao pale jirani na ukiwa unalima? Na tayari umeshakwambia nataka kwenda kwa baba yao.
Tulikuwa tunaruka mto hapo, angeweza kuruka huo mto. Kulikuwa sehemu hatarishi sana.
Sawa, usingeweza, ni sehemu hatarishi sana. Lakini ukiona kwamba mfanya kosa kulala bila kutafuta hawa watoto wewe.
Nilitafuta kwa majirani saa hizo nilizorudi jioni, mpaka saa 4 usiku nilikuwa natafuta kwa majirani.